Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Hii ni moja ya sherehe ama mila inayofanyika kumpata mwali. Zipo mila nyingi duniani, lakini mojawapo ya kabila hili nchini Ethiopia imewaacha wengi midomo wazi. Kabila la Mursi wa Ethiopia wana mila nyingi za kuvutia ambapo wanaume wanakutana kwa njia moja ama nyingine ya kutafuta mke katika sherehe zao binafsi, ambapo hutumia fimbo kama njia au alama ya mpambano mkali wa kuonesha ujasiri wa kuwa tayari kupata mwanamke mrembo. Sherehe hiyo huitwa ya Donga, imejaa nderemo, kuimba, kucheza na kumwaga damu, huku mshindi akiwa mume anayetafutwa na mmoja wa wasichana ambaye hajaolewa wakitizama. Donga ni sherehe ya kabila la Surma na Mursi, ambapo mwanaume hupigana wao kwa wao ili kuonesha ujasiri wao kwa mwanamke na watu wengine. Wakati wa sherehe hii, wanawake wanacheza na kuimba wakionyesha urembo wao. Sherehe hudumu siku nzima, na wale ambao wameonyesha ujasiri zaidi wataweza kuchagua msichana mzuri wa kijiji. Inaweza kuonekana kuwa haya yote hayana maana, lakini kwa kabila la Surma, mtu ambaye anataka kuunda familia au anataka kuwa na heshima kabla ya watu wake kushiriki katika sherehe hii, ili kuthibitisha kwamba ana uwezo wa kujitetea na familia yake dhidi ya adui yeyote. Donga ni mapambano ambayo kwa karne nyingi yamekuwa aina ya sanaa ya kijeshi na mila muhimu kikabila katika maisha ya Mursi. Kwa kweli watoto wa Mursi wanafundishwa sanaa hii ya kupigana tangu wakiwa na umri mdogo. Donga ni sherehe ya dua ambayo huwaona wapinzani wawili wa kundi moja la umri kama wahusika wakuu. Kwa kawaida wanaoshindana ni wanaume waseja ambao hushindana kujaribu ujuzi wao, wepesi wao, nguvu zao na kuvutia umakini wa wasichana. Wanaume hao wawili wanashindana kwa dua kwa kutumia fimbo ndefu kama silaha. Fimbo hii inaitwa donga, sawa kabisa na ibada. Ina urefu wa mita 2 na uzani wa gramu 700 hadi 800. Fimbo inafanyika kwa njia tofauti na wapiganaji wawili kulingana na hatua ya kuchukuliwa. Wakati mtu anataka kumpiga mpinzani, donga inafanyika kwa msingi wa mikono miwili na mkono wa kushoto juu ya haki. Wakati mtu anataka kujilinda kutokana na pigo la mpinzani, mkono wa kulia unabaki chini ya donga, wakati mkono wa kushoto umewekwa katikati ya fimbo. Sheria ni rahisi, kwani mtu anaweza kumpiga mpinzani popote kwa kutumia fimbo. Jambo pekee ambalo haliwezi kufanyika ni kumpiga mpinzani kwa ncha ya fimbo. Pambano hilo hushinda kwa yeyote anayeweza kumwangusha mpinzani au yeyote anayeweza kumshawishi mpinzani ajitoe kwenye pambano hilo. Wapinzani hao wawili huvaa aina ya silaha kwa kuwa pambano hata kama la muda mfupi. Kwa kawaida huchukua sekunde 20 hadi 40. Huwa na vurugu sana. Silaha tumoga ina kazi ya kinga lakini pia mapambo. Tumoga hutoa ulinzi kwa mikono na miguu iliyotengenezwa kwa ngozi ya mnyama. Kinga ya viwiko na magoti inayotengenezwa kwa kusuka nyuzi asilia zinazopatikana kwenye mmea wa mlonge. Lakini pia baadhi ya ngozi za wanyama kwa ajili ya kulinda mwili na hatimaye aina ya sketi ya ngozi.
Kichwa cha wapinzani wawili kinalindwa na aina ya kofia ya kinga iliyofanywa kwa kuingiliana kwa tabaka kadhaa za kitambaa. Kabla ya kuanza pambano hilo, wapinzani hao wawili huimba nyimbo na vilio vya vita huku wakiruka kando ya uwanja wa vita na hivyo kuingia katika hali ya ushindani. Wazee wa kijiji wanahudhuria dua na kucheza nafasi ya waamuzi. Tena waamuzi wa pambano. Wanaangalia kuwa sheria chache zinaheshimiwa na kuamuru mshindi wa pambano hilo. Haya, we ndugu yetu barobaro mwenye six pack, hapa ungeweza? Au wewe ndo wale mnajiita wakishua? Please, unaweza uka leave comment yako hapo chini. Tufuatilie kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na X @MillardAyo. Mwandaji wa makala hii ni Jina TZA. Mimi ni Ringo TZA.